Zinatoka kwa wananchi.
Ni kweli hapo, umesema kweli.
He, yani muda huo wote haukuweza kwa mfalme wa Sheba. Itakuwa hivi sasa umekuwa kipofu. Ah. Ah. Eh.
Ni nani huyo bilisi mkubwa huyo? Kasoro mkia. Nikikushika na kurarua na kukatakata vipande, na nikufundisha adabu.
Wewe wajionaje wewe? Yaani umekuwa mtu wa kuingilia mambo ya watu wasiokuhusu ndewe wala masikio. Eh? Haya, sasa kwa taarifa yako, muache Dalu kama alivyo. Umenisikia?
Kwanza ni nani? Mbona hiyo sauti kama anaikumbuka?
Awe nani? Si ni Kazosi?
Ah. Kazosi. Yaani hata wewe pia umekuwa mpinzani wangu.
Ndio hiyo habari.
Bwana Majonzi, ujio wako hapa Kang'amboni umekuwa wa baraka sana.
Ngumbao, mbona maneno yako yanakaa ni kama yako na dhihaka? Hmm? Mimi najua ujio wangu hapa umekuwa ni kama mwiba kwa makapera kama nyinyi.
La hasha, ujio wako umekuwa wa baraka kocho kocho. Kwani ni neema gani ulionayo wewe, ewe mtoto wa mfalme Gulaguza, ukanyagapo nyasi humea?
Unajua nini? Mimi si kuja huku kwa sababu ya mapenzi yangu mimi mwenyewe. Nimekuja huku kwa ushauri wa marehemu baba yangu Gulaguza, aliyekuwa mfalme aliyesifika kutoka bara hadi pwani.
Na mimi natamani sana kwenda nchi ya Sheba, kwenda kunyakulia binti mrembo kama Kanze.
Basi usitie shaka. Unajua mahali kokote palipo na juhudi lazima dafu hufuliwa.
Natamani sana kumpata binti mrembo kama Kanze kutoka nchi ya Sheba inayotawaliwa na mfalme Gulaguza.
Usijali, kila kitu kinawezekana.
Ningefurahi sana, ningefurahi sana.
Kache dada, na kuomba uachane na Dalu na umzike katika kaburi la sahau.
Mbona kuniambia maneno mazito hivyo? Kwa nini?
Wewe ni wewe tu ndiye niliyeachiwa na mama yetu tangu aliposafiri na kuelekea nchi za kanda mashariki.
Usilie kaka. Kaka, nyamaza, usilie. Hayo yote ni ya Mungu na hakuna kosa lolote ambalo litanizuia mimi kumpenda Dalu. Kwa hiyo naomba unyamaze na
Bwana Mshauri, tumekuja hapa ili tuweze kujadili tatizo ambalo linaikumba jamii ya Kang'amboni.
Fungueni mioyo yenu tuyajadili yaliyojiri katika Kang'amboni.
Twatatizika wakati huu, tuliyoyatarajia yawe hayakuwa.
Mnatatizika wakati huu, mliotarajia yawe yapi hayo? Ndoa baina ya Majonzi na binti Mombo. Ndoa baina ya binti Mombo na Majonzi. Una tatizo gani?
Ukiona twakitafuna jua kiko mdomoni.
Bwana Mshauri, tumechoka na imefika wakati mwafaka Majonzi afurushwe arudishwe kwao.
Bila hivyo atatuletea balaa kwa watoto wetu. Ama mwasemaje wenzangu?
Kweli kabisa. Afurushwe. Amefanya nini mtoto wa watu?
Wanakijiji sote hatuonekani. Ukipita kila mahali ni Majonzi Majonzi, utafikiri yeye ndiye mfalme kwa ardhi hii ya Kang'amboni.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Isitoshe, miungu ya Kangamboni ilimkataa, ndo maana hakuweza kumwoa Kanze.
Majonzi arudishwe kwao.
Arudishwe.
Afurushwe.
La sivyo atachukua hata ardhi zetu.
Sawa, nataka mnipe muda mwafaka ambao nitaenda kuzungumza na Bingo atupatie mwelekeo kuhusu jambo hili. Kila mmoja afate shughuli zake, kisha nitapiga mbiu mje niwaelezee kama kumetokea nini.
Na hatuna budi ya haya yote yanayotokea kaka.
Hilo nalifahamu, lakini bora jawabu lisiwe la utata.
La utata vipi?
Fungua macho uone Dalu hakufai.
Kaka, ukisema hivyo unaumiza hata moyo wangu. Mimi kwa Dalu nimefika, nampenda na kwake nimetia nanga, na nakuomba usiwe na hofu yoyote. Sawa kaka?
Mimi sioni matumaini kwake. Mwenye anapelekwa katika msitu wa Gubu kurudi ni nadra sana.
Tutamwombea Mungu na atarudi salama salmini. Kuwa na imani kaka. Sawa.
Akuombaye mpe. Kwani unafikiri shamba ni tonge la ugali? Awali ni awali, hakuna awali mbovu. Nikupe kari tena baadaye uje ukatalie kutoka. Unafikiri mjinga atakuwa nani?
Hapana mzee Bambanya, mimi siwezi fanya hivyo kabisa na siwezi kukudhulumu hata kidogo. Naomba na kuomba uniamini mzee Bambanya.
Kwani hawa wanadhulumu wamepigwa chapa? Mtu wako mwenyewe ndio kutia balaa kama hujui.
Lakini tuachane na hayo. Huyu balozi nayemjua mimi Ngumbao yuko wapi?
Ndio balozi alienda mjini kujiendeleza kimaisha, kwani jawabu la kesho huandaliwa leo.
Lakini ninavyojua mimi, jogoo la shamba haliwiki mjini. Lazima kutakuwa na kazi ya ziada. Na
Kasichana, je, unaona uamuzi aliochukua mzee Mambo ulikuwa ni wa haki na ukweli kweli?
Hapo sioni kama ulikuwa wa haki, maana mgala muue na haki yake mpe.
Hivyo tutang'orota usingizini hata lini? Tukijifanya hamnazo, tukisubiri hata yamwagike na asizoleke. Kisa na maana tuangoja kiongozi Bingo alikohoe ndio jawabu lipatikane.
Si muundo msingi, vyote vimeenda mrama. Sasa ni wakati mwafaka kizingiti kitolewe na maisha yarudi kama kawaida.
Sasa basi, lazima Majonzi aregeshwe kwao, la sivyo tutatumia nguvu.
Hilo si jambo rahisi, lakini ikibidi haina budi.
Hivi mtu umekuja kuposa msichana na uliyemposa umemkosa, si urudi kwenu?
La sivyo umeganda kama gundi, kisa na maana ulikosa ulichokitaka.
Haya sasa.
Sasa mpenzi wangu, nilikuwa nataka kwenda kisimani kuchota maji. Wakati wangu wa kwenda kisimani umefika. Kuna kitu chochote pengine cha dharura kabla sijakuacha?
La hasha mpenzi wangu, wewe fanya halahala ufike ili uweze kupata maji maembe.
Sawa basi, wacha niwahi. Wajua kuna mlolongo sana kule.
Naelewa. Wewe fanya urudi mapema.
Sawa, wacha niende. Kwaheri.
Kabibi huyo.
Ah, hai.
Kweli fiwa mbali ni kweli haiwi nyoka.
Ngumbao bwana, una maana gani ukisema hivyo?
Nilitamani sana tukutane tukiwa sote wawili, kwani ni bahati iliyoje kukutana na wewe.
Ah, Ngumbao we nawe ukosi la kusema. Niambie aliyojiri huko Kagamboni.
Hamna, mimi nataka nipate jiko, nataka ni uasi huu ukapera.
Upate jiko?
Ndiyo.
Ah, na ushampata utakayefungua pingu za maisha?
Hicho ndicho kizingiti sasa. Niliwaza na kuwazua, lakini nimekosa jibu kabisa.
Ah, sasa kama ulikosa jibu, sasa hivi ulikuwa unataka jibu litoke kwa nani?
Sasa hicho ndio kizungumisheni. Hata hivyo nakuomba tuandamane moja kwa moja hadi nchi ya Sheba.
Ah, Sheba?
Ndiyo, Sheba.
Ah.
Hilo sio rahisi dada. Hata kama kipendacho roho hula nyama mbichi. Hatujajua hatima ya Dalu kama atarudi.
Mimi namuombea Mungu sana amnusuru, na nina hakika Dalu atarudi salama.
Sikiliza kaka Kache, mimi sitoruhusu uolewe na Dalu. Dalu ni kipofu.
Ah, kaka, kwani hujui kama walemavu pia wana haki zao za kimsingi?
Kwa walemavu wenzao. Dalu amekuwa mzigo. Alafu mpate watoto hapa hao nao wawe omba omba eti kwa sababu baba yao ni kipofu. Siwezi mimi kubali. Siwezi.
Katana, miaka inayoyoma, shida zinazidi kuongezeka. Mbunge wetu tuliomchagua kwa wingi wa kura haonekani tena, hata sijui nishike mti gani.
Acha nikukate useme kasichana.
Shika hata kama ni mchungwa. Kumbuka, mtumainie Mungu. Wakati wa kura tulikula, hivi sasa ni wakati wetu wa kupiga miayo.
Dhuruba inatukumba, tufani inazidi kutuvamia, watu hatuelewani tena, maendeleo hamna, Kagamboni imeachwa ukiwa.
Vijana wanaendelea kukata mitungi. Isitoshe, ile misaada yote tuliyokuwa tunatarajia haitufikii tena,
Wajua, wengi wetu wanajua ughaibuni ndiko kwenye kipato cha juu.
na ndio maana unaona mashamba yote yameachwa ukiwa. Kisa na maana watu walipaa kama mwewe.
Lakini binadamu bwana wanajifanya wema. No. Kumbe wanajivalia ngozi ya kondoo ila hali ni mbwa mwitu.
Hivi ulikuwa hujui? Baniani mbaya, lakini kiatu chake ni dawa. Ha, niambie.
Kuna haja ya kuuliza kweli hilo? Makazi anataka tumuunge mkono awe babu kubwa la Kangamboni.
Kazi ipo. Hivi aliidhinishwa na nani hata awezi kuongoza kijiji cha Kangamboni? Na ukiangalia kweli anaweza mshinda Bwana Tumbo Ng'ombe?
Kwa hilo bana siwezi kujidadisi. Tusubiri kipenga na fahali wawili wakitifua vumbi.
Chokochoko mchokoe pweza, binadamu hautamuweza.
Yeah? Ah, wewe nawe nishakuzoea mimi wewe mambo yako.
Ndugu zanguni, kama tunavyojua katika ardhi yetu ya Sheba, hapa ni mahali tunapofanyia ibada zetu katika ardhi yetu ya Sheba, mbali kabisa na kasri ya marehemu baba yangu. Naona sasa hii muda umeshafika wa sisi kujipatia mfalme wetu, lakini hilo halitawezekana. Ni mpaka ushauri ambao aliniachia marehemu baba yangu uweze kutimizwa. Na ushauri wenyewe ulikuwa ni huu: niweze kutoka hapa niende katika ardhi ya Kangamboni, niweze kujichagulia binti kule, nirudi naye katika ardhi yetu, nitawazi kuwa mfalme.
Ewe mwana wa mfalme, tunakuombea dua zetu.
Kote uendako hatujui lolote huko.
Ee miungu ya Sheba ikulinde, utakaporudi na iwe salama.
Nasi hatuchi kusema miungu ya Sheba ikujalie neema uendapo na utokapo.
Ewe mwana wa mfalme uishie milele, hewa uipumuayo iwape afya njema wakazi wote.
Ndugu zanguni, nawashukuru sana kwa maneno yenu yaliyojaa fanaka. Gonzi, nataka nikupatie kazi. Unaona hapa mahali ambapo tunafanya ibada hapa mahali nataka uhakikishe pako pasafi wakati wowote, na lengine nyoteni mkishirikiana Naomba msiache kupafukiza uvumba hapa, msije mkaudhi miungu wa ardhi yetu. Ni sawa jamani? Alafu Gonzi, la kumalizia, kasri ya marehemu babangu na kuachia mikononi mwako. Nataka uhakikishe ile pale mahali hapashikwi na vumbi na panakuwa pasafi wakati wowote.
Sawa.
Ni sawa? Mko na lingine la kuongezea pengine? Mimi naomba nisiwaeke sana hapa, maana askari wangu alishatangulia mbele kuniwekea usalama. Mimi naomba niwahi. Ni sawa? Mbaki salama basi. Ila Gonzi, nataka uzingatie sana maneno niliyokuambia. Na msaidiane, muwe na upendo. Ni sawa? Haya, niombeeni Mungu. Sawa?
Nikupashe. Dadangu, acha nikwambie. Dau kangamboni, dau imeenda mrama.
Ushaanza. Kina nani wameenda Mbago?
Kabibi, hivi wajifanya hujui sio?
Sijui, nipe nifaidi nawe.
Bambanya. Bambanya bwana.
Bambanya na nini Bambanya?
Bambanya anatupa mbao pamoja na randa lake.
Kivipi tena? Katupa mbao pamoja na randa lake?
Si, balozi amerudi kutoka ng'ambo. Amekuja na vipeni vyake, basi mtaa mzima anaringa kweli kani.
We acha dharau bwana. Ni pesa ama ni vipeni?
Ni vipeni. Maana ingekuwa ni pesa hangeachwa mataani.
Hivi ingekuwa ni vipeni watu wote mtaani wangemmezea mate.
Kweli?
Eh? Kwa hivyo alafu vipeni vyake baada haya yote alifanya nini?
Sasa nenda jinunulia ploti huko mjini.
Sasa huyu ndo mwanamume huyo. Hao maendeleo hayo. Inafaa vijana wote katika hichi kijiji waige mfano wake. Ah, nini bwana wewe?
Unajua Kazosi, hapa mi naona kuna siri fiche ambayo mi na wewe tunashindwa kuiamua. Yaani Dalu anawezaje kuwa kipofu, hali ambayo hakuilalia wala kuiamkia?
Hapo sasa pia mimi nashindwa kuchanganya maneno.
So unaona sasa, wacha wewe tu, hawa wanashiba wote wameachwa na hatihati kila uchao, hawajui wafanye nini.
Baada ya miungu katika nchi ya Sheba pia imekuwa adimu. Baada ya Majonzi kusafiria katika nchi ya Kangamboni kujitafutia binti atakayekuwa malkia wa Sheba.
Pia nayo himaya imeachwa na ukiwa, washauri wote hawaonekani, yani kila kitu kiko shagalabagala, hakueleweki.
Si kilimo, si biashara, vyote vimeenda nchini. Sijui nchi inaelekea wapi.
Tazama sasa hivi hata lishe bora yenyewe zinakosekana, na si kwa watoto, si kwa watu wazima. Mimi mwenyewe hapa nilipo nakwambia nina njaa, yani sijui nafanyaje, sijui naenda kula wapi. Hali hino mpaka lini? Lakini
Acha hivyo, magonjwa utapia mlo pia nayo. Hata sijui nisemeje.
Hali hii lakini itaendelea mpaka lini?